Mpenzi mtazamaji, popote pale ulipo, ni tarehe 2 mwezi huu wa 12 mwaka wa 2023 kutoka katika kijiji cha Chihungutwa kilichopo Masasi mkoani
Alhamdulillah, ndio tunampokea hapa shekhe wetu Shekhe Yusuf Muhammad Kidago katika ardhi ya Chiungutwa, ndio tunampokea kwa ajili ya kuja kwenye hadhara ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam inayofanyika katika kijiji cha Chiungutwa, kata ya Chiungutwa, wilaya ya Masasi, katika mkoa wa Mtwara. Tunashukuru sana kutembelewa na bwana mkubwa huyu, shekhe watu huyu, mlezi wetu wa nyoyo. Dhul kamali Allah Rabbuna Rabbuna Allahu dhul jalali hasbuna Allahu dhul kamali.
Ni kutoka katika kijiji cha Chihungutwa katika wilaya ya Masasi mkoani Mtwara. Ni tarehe 2 mwezi wa 12 mwaka huu wa 2023. Ni mapokezi ya Sheikh Yusuf Kidago, mudiru Ahbab Rasuli, ambaye ametoka katika wilaya ya Masasi alijelala jana siku ya Ijumaa, ambapo hivi sasa anaelekea katika uwanja wa hadhara kwa ajili ya shughuli ya maulidi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Ndio shekhe wetu na ndio mlezi wetu. Sasa pale kabla darasa lile kulikuwa kuna darasa la Mwalimu Haji la kila Ijumaa. Wanafunzi wake nawakumbuka, ilikuwa ni katibu wetu Abdurrahman Mwarabu, Mwalimu Chado, Mwalimu Kisimbo, Dr. Sale na nani mwingine alikuwa namsahau, lakini ndio wanafunzi kwa darasa ni la kila Ijumaa. Sasa nikamwambia siku moja, jamani, kulikuwa sisi hatuna madrasa. Tunazo lakini ni majumba ya watu, lakini kwamba hii ni madrasa hatuna, tufanyaje? Pakatolewa rai mbalimbali. Dr. Sale akasema pale pana watoto, wale watoto ongea na wazazi wao watajenga chuo. Katibu Mwarabu akasema hapana, mara nyingi wanaosoma wazazi wao ni wale ambao hawako vizuri kiuchumi. Mimi nitakuandikia barua, Mwalimu Haji akuandalie hotuba, ile barua itoe kopi, kawape baadhi hata mbona kidogo wake uchumi wako vizuri, kagaie wale. Alafu hiyo hotuba hiyo wakishakuja ndio wape hiyo hotuba. Basi tukafanya vile, tukaja hapa tukawapelekea zile barua baadhi ya watu. Maneno kwa ni mengi, wengine wakasema hili jambo kwa Chiungutwa haliwezekani, kwa sababu hao ni mamilioni ya shilingi. Hiyo pesa hapa atakatoa nani kwenye mji huu? Mji huu tunaojua ni mgumu. Basi tukasasa na washehe zetu, tukatawasali nao, tukaanza zile barua kugawa, watu wakaja wakaitika. Nakumbuka mtu wa kwanza baada ya ile speech kutoa, baada ya hotuba ile, Bwana Meni yupo hapa, alitoa mifuko 10 ya simenti pale pale. Lakini pia Bwana Nyomi yeye akaahidi kupata mchanga. Alimradi kila mmoja akawa ameitika, tukaanza kujenga jengo la mbele ambalo mbele lina frame zile za biashara na milango hii miwili za madrasa. Sasa tukaona watoto wanaokuja wanakuja wakifika darasa la 5 la 6 wanakatika. Tukafika bora tujenge bweni, kwa sababu kwa vijijini watoto ni wengi. Kwa sababu ukitoka Chiungutwa Hapa kuna maana mpaka unaingia Newala hamna madrasa, mpaka unaingia boda ya Msumbiji hamna madrasa. Kwa maana yake hapa tunataraji mpaka mwakani inshallah, mkija mwakani tutakuwa watu wa Msumbiji tutakuwa nao hapa, wa vijiji vya mbali tutakuwa nao hapa. Tumeona tuwe nao hawa kuwalea kama sababu sisi tukapata wale wa maeneo ya hapa kwetu. Kwa hiyo kwa historia fupi ndio namna majengo haya leo patikana, lakini si wenyewe kuchangishana shilingi 100, 200 kwenye misiba na msikitini kuchangishana. Na mzee ndio mweka hazina wetu na katibu wa ujenzi hayupo eh? Yupo habari ya jini. Tushaichukua tukuletee jini.
Bismillahirrahmanirrahim.
Takbir. Musafi njoo bwana, huyu ndio naibu wangu. Ninaposafiri mimi nikienda kokote namletea huyu na ndo anabaki na watoto, naibu mudiri.
Salli ala Muhammad.
Allahumma salli wa sallim alayhi.
Kwa hiyo nikienda takirirachi na mimi nachukua. Sasa nilivyo nasoma, lakini pia lazima pia ninunue kitabu. Nimletee yeye, alafu ndo kama ile roho, nimenunua roho yangu, mimi nikachukua roho yake.
Naye aje kule kidogo, siku miezi miwili mitatu, jipange kidogo.
Naam. Mashallah.
Basi tuiteni ahbabu rasuli hii.
Ahbabu Rasul.
Ahbabu rasul.
Ahbabu Rasul.
Kutwa.
Chungutwa.
Al-Fatiha.
Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin.
Rabbana taqabbal minna.
Innaka antas samiul alim.
Rabbana taqabbal minna.
Innaka antas samiul alim.
Rabbana taqabbal minna.
Innaka antas samiul alim.
Sallallahu alaihi wasallam. Wakati ule unasoma balagha at-tashil,
Ndio. Ndio.
kuna yale maneno yapo kwenye tashili, yapo kwenye vitabu vingi, lakini nakukumbusha kile kitabu ulichosoma at-tashili katika ilmu ya balagha.
Ndio.
Ala kadri al-azmi ta'ti al-azaimu wala kadri al-kirami
Ta'til azaim.
Tati المكارم.
Ta'til makarim.
ta'ti al-makarim. Ala kadri al-azmi ta'ti al-azaim wala kadri al-kirami.
Ta'til azaim. Ta'til makarim.
تأتي المكارم.
Yani kwa kile kiwango cha azma mtakachokiweka ndio maazimio yanavyokuja. Mimi niwapongeze kwamba kiwango chenu cha azma ya maendeleo ya hapa Chungutwa kupata madrasa ilikiwa kiwango chenu ni kikubwa, ndio maana matokeo ya maazimio yenu yamekuwa makubwa. Ndio ala kadri al-azmi ta'til azaimu wa ala qadri al-kirami ta'til makarim.
Ta'til azaim. Ta'til makarim.
Na kwa kiwango cha watu wa kheri, watu watukufu, ndio matukufu yanavyokuja. Hakuna jambo tukufu kama madarasa, vituo ambavyo kunapatikana elimu, hakuna jambo tukufu kama hilo. Basi hii yaonyesha pia watu wa Chungutwa ni ahlul kiram, ni watu watukufu, ndio maana matukufu yanakuja. Nia zenu mlimkhalisia Mwenyezi Mungu, yani vile nia ukiitakasha kwa Mungu jambo kubwa linakuwa jepesi. Kwa hiyo tuna imani, manake mwaka jana tulikuja hapa, kwa hiyo ndio maana mwaka huu nimefurahi sana. Sasa mwaka jana tumekuja hapa hakuna kitu,
Hakuna kitu.
kwa hiyo mwaka huu imekuwa maendeleo makubwa.
Na mwakani zaidi hapo.
Mwakani zaidi ya hapo. Kule kwenye Al-Hikam ya Ibn Athaillah ya Sakandari ulisoma wewe kwamba lata asemaje? Asema
لا تصحب من لا
la tarhal min almakani ila almakani fatakuna
Kahimari.
كحمار الرحى
kahimari raha
Yasir.
يسير
yasiru almakan alladhi irtahala ilayhi walladhi irtahala minhu.
هو المكان.
Haya maneno yachukueni. Kule anasema kwamba usitoke mahala fulani ukaenda mahala hapo hapo ulipotoka. Yani hapo hapo ulipotoka ndipo ulipokwenda.
Utakuwa kama punda.
Naam.
Nyinyi wazee wa zamani mnajua zamani watu walikuwa wanasaga kutumia jiwe.
Ndio.
Lile jiwe ndio latoa unga.
Naam.
Lakini kuna zamani zile kwamba punda ndio alikuwa anakwenda toka hapa na kwenda pale, anatoka hapa unga unatoka. Sasa sema la tarhal min almakani ila almakani, usitoke mahala hapo hapo ukaenda mahala hapo hapo. Fatakuna
Kahimari raha
kahimari raha yasir, utakuwa kama ule punda anayesaga yule anayekwenda almakana alladhi irtahala ilayhi walladhi irtahala minhu, mahala alipokwenda ndipo alipotoka.
yasir. Walmakanu alladhi irtahala minhu.
Basi nyinyi mmevuka hatua, ni kwamba pale mlipo sipo mlipokuwa. Mwenyezi Mungu awabariki sana.
Amina ya rabbil alamin.
Mmetoka, mmesogea.
Nimesogea.
Kwa mweka hazina waonyesha uko fiti.
Hifadhi mia mia za watu.
Mungu akubariki. Na Mungu awabariki wazee wetu.
Amina ya rabbil alamin.
Kwa sababu ana bila wazee mambo hayaendi. Sasa mimi nimesoma wazee wakae pembeni. Mambo hayaendi hivyo. Nenda hivi hivi na wazee. Nenda hivi hivi na wazee. Sikio halizidi kichwa. Nenda hivi hivi na wazee utafika.
Inshallah.
Mwenyezi Mungu atubarikie.
Amina ya rabbil
Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Sallallahu
alamin.
Njia
La ilaha illa Allah Muhammad Rasulullah. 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 La ilaha illa Allah يوم العظيم. لا إله إلا الله محمد رسول الله. نبي شافع الخلق له المقدار في القدم. لا إله إلا الله محمد رسول الله. نبي شافع الخلق له المقدار في القدم. لا إله إلا الله محمد رسول الله.
Simba bwana, eti Simba alikuwa anangoja mimi nimwambie twende.
Ile begi langu na kuna mfuko pale.
Kwa wilaya Newala, kwa wilaya ya Masasi.
Umefanya vizuri kuishirikisha serikali, jambo zuri.
Mambo mazuri kwa kusikiliza. Karibu sana. Ndio shekhe wetu.
Okay.
Taaluma hii ndio kutoka.
Okay.
Sawa sawa. Kuongea na wewe vizuri basi ni wewe kutoka hapo.
Sawa sawa.
Tumefurahi sana uwepo wetu.
Asante sana.
Una nini?